How things are going to go.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Shirika la Action Aid International Kenya limezindua mkakati wake wa mwaka 2024, mpango shupavu unaolenga kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake kote nchini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Jinsia, Anne Wang'ombe, amesisitiza dhamira ya serikali ya kitaifa kutetea haki za wanawake na kuhakikisha haki inatendeka kwa mujibu wa sheria. Ikatambua jukumu muhimu la vijana. Action Aid pia iliangazia mkwazo wake katika kuwashirikisha vijana katika kutetea haki za binadamu na kuongeza sauti zao katika kupigania jamii yenye haki na usawa.
The darkness, good over the evil, and knowledge over the ignorance. It honored the return of the Lord Ram to Ayodhya after 14 years exile. Diwali is a celebration of the lights. We would like to inform the Asian community also is a part of the Kenyans, and we would like to thank our His Excellency President also, because they are recognizing Asian community, and he has promised next Diwali he is going to announce public holiday to the all Kenya. So we are part of the Kenyan communities. Business also are good. The government is trying, and the economies are improving.
Business amesaidia kuimprove and president yetu pia amekubali kupatia sisi holiday ya Diwali, so we are appreciate for our celebration of Diwali. Thank you so much, President.